Nehemia akauliza mmoja wa ndugu zake habari kuhusu mji wa Yerusalemu. Nehemia akauliza mmoja wa ndugu zake habari kuhusu mji wa Yerusalemu. Njoo tukaujenge ukuta wa Yerusalemu ili tusiweze kupata aibu. Njoo tukaujenge ukuta wa Yerusalemu ili tusiweze kupata aibu. Naye akamwambia wale waliobaki wamo katika dhiki na mashutumu mengi, nao ule ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, malango yameteketezwa. Naye akamwambia wale waliobaki wamo katika dhiki na mashutumu mengi, nao ule ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, malango yameteketezwa. Njoo tukaujenge ukuta wa Yerusalemu ili tusiweze kupata aibu. Njoo tukaujenge ukuta wa Yerusalemu ili tusiweze kupata aibu. Nehemia akalia, ewe Mungu wangu, kumbuka wanao katika hali waliomo. Sikia maombi yangu, unipe kibali mbele ya mfalme, nijenge ule ukuta. Nehemia akalia, ewe Mungu wangu, kumbuka wanao katika hali waliomo. Sikia maombi yangu, unipe kibali mbele ya mfalme, nijenge ule ukuta. Njoo tukaujenge ukuta wa Yerusalemu ili tusiweze kupata aibu. Njoo tukaujenge ukuta wa Yerusalemu ili tusiweze kupata aibu.
Wapendwa, tufanye hima tukarekebishe maisha ya kizazi chetu, kwani dijitali imeharibu watoto wetu, kwani dijitali imeharibu dunia. Hata nasi wapendwa, tufanye hima tukarekebishe maisha ya kizazi chetu, kwani dijitali imeharibu watoto wetu, kwani dijitali imeharibu dunia. Njoo, njoo tukaujenge ukuta wa Yerusalemu, ili tusiweze kupata aibu.